Mtoto huyu MC Nakupenda alipokamatwa, wakawa wanamhoji askari pale, kijana wangu yupo, anasema we, kwa nini unamtukana au unamfanyia hivi huyu mchungaji? Jibu aliyojibu akasema hivi, ni kwa sababu aliwahi kumuoa dada yangu akamwacha akaoa jirani yetu ambaye ni Salome. Hapo ndipo niliunganisha dot zote kwamba inawezekana familia hii yote ilivyokuwa inakuja karibu na mimi ilikuwa na nia ya kumkomoa Salome. Ikumbukwe na ifahamike, hii nitakayoongelea hapa ni family friend na ni majirani, familia ama wazazi wa mke wangu na familia hii. Sasa ni kile kisemacho kikulacho kinguoni mwako, ni kile kisemwacho kikulacho kinguoni mwako. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake hasa. Bila shaka kisa hiki ni miongoni mwa visa vitakavyokusikitisha, na ingawa ni kirefu, najua wengi mtastahimili kusikia, kwa sababu mtajifunza mengi na mtajua kweli kuna wanadamu wamewahi kupitia maumivu na kuumizwa na watu waliowasaidia duniani. Kwa maumivu yoyote aliyoyapata mke wangu, hasara yoyote aliyoipata mke wangu na atakayoendelea kuipata, ama niliyoipata mimi na nitakayoendelea kuipata, itakapokuja kutokea mtu mwenye mamlaka ya juu au wenye mamlaka ya juu watakaoamini kwamba watu wema walikuwa na haki ya kuishi, naacha naweka ujumbe huu ya kwamba familia hii ambayo unaona picha ya zao hapa nyuma ni moja kati ya familia watakaotakiwa kuhojiwa kwa kina, ni kwa namna gani wanaweza wakakanusha kwamba hawakuhusika kwa namna moja ama nyingine kuwa sababu ya huzuni, uchungu, maumivu ambayo nimeyapitia, mke wangu ameyapitia, ninayapitia, na hata yale ambayo huenda yataendelea na hata kupotea kwa uhai wangu ama kwa uhai wa mke wangu. Familia hii, katika kile ambacho nitaenda kukiongea hapa, ikiwa ina namna yoyote inayohusika, na nadhani wengi wenu nitakapoongea stori hii mtaihusisha sana na kuhusika. Ikiwa ndiyo inayohusika kwa namna yoyote, kuchochea kwa namna yoyote, kusukuma kwa namna yoyote, nina hakika hasa inaweza ikawa ililenga kumkomoa mke wangu kwa kile ambacho nitaenda kukiongea hapa. Zaidi ya hayo, ifahamike, ningetamani siku zilizo mbele huku Ikiwezekana, Mungu wa rehema na huruma anihurumie mimi, amhurumie mke wangu, amhurumie mama yangu. Kama Mungu inampendeza, aone huzuni, uchungu, maumivu, machozi, kilio nilicholia, ninacholia, alicholia mke wangu, anacholia, alicholia mama yangu, anacholia. Mungu kama inampendeza, alete siku ya furaha kabla mamangu hajafariki, hajaondoka duniani, kabla mke wangu na mimi hatujafika mwisho. Na ifahamike, siweki wazi familia hizi na watu wengine wengi waliohusika kwa namna moja na nyingine katika uchungu na maumivu niliyoyapitia, kwa sababu natamani sana na wao wapate ubaya huu ambao aidha wengine ndio walionifanyia au waliohusika, au wengine walishangilia na kufurahia juu ya ubaya huo, ama wengine waliona ndio njia pekee ya kunufaika na ubaya huu niliyotendewa na ninayoendelea kutendewa. Kama Mungu angenipa kuchagua, kama machagulio yangekuwa, unaonaje Mungu alete faraja kwenye moyo wako na mke wako na mama yako na kanisa, watu na wapendwa wako wa karibu, wabaya wako wote wasipate madhara yoyote. Uchaguzi, Mungu akinipa uchaguzi wa aina hiyo, ni haraka sana naweza nikawaombea na nikatamani wabaya wafanikiwe mara 5 ya walivyokuwa wakihitaji tu. Mungu anitoe kwenye uchungu, mateso na maumivu haya. La sivyo, ninachokifanya hapa sifurahii watu wengine wapate mabaya, lakini tu natimiza wajibu wa kwamba pia si vibaya mbaya mwenye moyo mbaya, mwenye makusudi mabaya akipata malipo ya mabaya atakayokuwa aliyawaza, aliyatenda kwa sababu zozote. Sasa nimeweka picha za watu wanne hapa nyuma. Hii ni familia yenye watoto zaidi ya hawa, na sijaweka picha za wazazi wao hapa, na sitaki niingie kutuhumu mtu ambaye hakuleta moja kwa moja uso wake ama jitihada zake zenye kutilia mashaka. Kwa nataka nitumie picha hizi. Wapo wadogo wa hawa walioonekana hapa na mkubwa mmoja wapo, lakini hasa wale wadogo wa hawa wanaonekana hapa ama ndugu wanaofuatana kuzaliwa na hawa wanaonekana hapa nyuma, ambao wamejaribu nao kufanya kitimu haya ambayo huyu mmoja sasa ndo kajitokeza waziwazi kuonyesha ni kama wasiwasi uliokuwa nao dhidi yetu unaweza ukawa unaelekeana na ukweli. Ifahamike, na nataka nikukumbushe message, nikukumbushe ujumbe ambao huyu mtoto alinitumia. Sasa leo nirudi nikaeleze ni nini chaweza kikawa kilikuwa nyuma ya jumbe hizi, ambacho kidogo huyu mtoto anayeitwa MC Nakupenda alipokamatwa kwa mara ya kwanza pale Dar es Salaam. Dar es Salaam polisi pale kwa sehemu kubwa walitoa ushirikiano mkubwa.
Ngoma ngumu imekuwa ni Mbeya huku. Alipokamatwa kwa mara ya kwanza akiwa na vijana wangu pale Central Police Dar es Salaam, alikiri kitu ambacho utaenda kukiona kwenye maelezo nitakayotoa hapa. Sasa kabla sijaingia kwenye maelezo haya, nataka nikukumbushe ujumbe aliyokuwa amenitumia huyu kijana inbox. Mimi aliwahi kutuma jumbe Facebook mwaka 2020 ambazo aliahidi kunifanyia mambo mabaya ama kuhusika katika mabaya yoyote ambayo yangalinikuta kwenye maisha yangu. Katika wakati huo mimi nilimuona kama mtoto, kwa sababu wakati huo pengine kalikuwa na miaka kama 22 ama 23 hivi. Nikaona kama katoto ambako inawezekana kalikuwa kamerimbukia simu za mkononi. Lakini baada ya hasara, maumivu, uchungu ambavyo vilinikuta, alikuja kurudia kutuma jumbe zinazoonyesha ni kama yote yaliyotokea hapa katikati mkono wake ulikuwepo, yeye na huenda hata familia yake. Leo nitachambua kwa kina yalitokea wapi, ni kwa nini huenda kama familia hii ilihusika kwenye mabaya yote yaliyonikuta, ikiwemo kuuawa kwa mwanangu. Kama familia hii kwa kuwa imeonyesha ni kama inasherehekea, inafurahia mabaya yaliyonikuta. Nitakueleza hapo ndani, utajua kwa nini nasema inasherehekea ama inafurahia. Moja ya kitu ambacho nahisi inawezekana ndipo hasira ilipotokea ni nini? Takwenda kunisikia, lakini nikukumbushe jumbe ambazo mtoto aliwahi kunitumia. Baada ya mabinti zangu kuhubiri, vijana walikuwa na hubiri kwenye mitandao, huyu mtoto ghafla alianza kunitukana mimi kwenye mitandao. Sasa alipoanza kunitukana mimi nikajua wananitukana wangapi. Nikajua wananitukana wangapi. Hakuna shida. Hao mabinti hawakuzungumzia. Hao vijana walipokuwa wanahubiri akina Sifa, kina Shukrani, kina Daniel, walikuwa hawahubiri hiyo familia, kwa sababu hiyo familia mimi sijawahi kuwa na ugomvi nayo. Utaenda kusikia hapa ndani. Kwa si moja ya familia ambayo ilikuwemo hata kwenye kumbukumbu la kwamba hata yale aliyokuwa ameahidi yule mtoto ni kweli inawezekana wameshabikia kwa namna yoyote, wamechochea kwa namna yoyote, wamesukuma kwa namna yoyote, au wamehusika kwa namna yoyote. Walikuwa wanahubiri mambo mengine tu ya huruma juu ya ubinadamu wa binadamu, lakini mtoto aitokea na kwanza kutukana kule. Mimi nikaona na sikushughulika. Alipoona niko kimya, wanajibizana huko, niko kimya, alinitumia ujumbe huu WhatsApp. Akasema hivi: umetuma vijana wako waje watengeneze ligi na mimi. Mimi nitakuvua nguo Mbarikiwa. Nilishakuambia mimi sitafuti maneno ya uongo, ila naongea ukweli unaokuhusu wewe na mke wako. Kuweni na adabu, utarudi magereza usipojiangalia. Akatuma ujumbe wa pili, sikujibu. Nilifahamu kwa sababu pana picha yake. Namba yake sina, lakini pana picha yake, nikajua ni yule mtoto. Akatuma ujumbe wa pili, akasema wakiendelea kunifuatilia nitaongea ukweli kuhusu kile ulichofanyiwa magereza ambacho unashindwa kuwaambia waumini wako na jamii yako. Nitamleta baba halali wa wokovu, mtoto wangu wa pekee aliyeuawa na mamlaka Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wakati huo, alipiga simu mbele yangu akiwa na mtu ambaye alimtuma kabla yule mtoto kuuawa kwamba anionye nimuunge mkono Rais Samia, kama sivyo ningeumia. Jumbe walizokuwa wamechati na yule mtu, zile jumbe zilikuwa kwenye WhatsApp. Kwa yule mtu kabla hajampigia Said Hussein Mansur simu, alinionyesha zile jumbe. Kwa nilichokuwa nimezungumza sikuota ndoto, kilikuwa ni kitu ambacho nilikisikia. Ushahidi unaotakiwa mahakamani wa aina gani? Najua tu jambo moja kwamba Said Hussein Mansur mwenyewe niliyemtaja hajatokea mahakamani kukanusha kwamba sikusema kwa njia ya simu. Hajatokea mpaka kesi imefungwa, mpaka hukumu ikatolewa, nikashinda, wamekata rufaa, watakachoamua ndo hicho. Lakini ukweli nilipoishia ndo huo, huo ndo ukweli. Nilisikia kwa masikio haya, ile simu ilikuwa loud kwa sababu yule mtu alikuwa anajaribu kujikria isije kaonekana amekuja kwangu kwa hila au kwa kificho. Kwa akawa anapiga simu kwamba kule ulikokuwa umenituma nimekuja sasa. Kwa hiyo yakafika kwenye mazungumzo hayo, utasikiliza kwenye klipu zingine ambazo nimewahi kuzitoa huko nyuma. Kwa hiyo hapa naanza kuzungumzia yule mtoto sasa, kwamba nitamleta baba halali wa wokovu, huyo mtoto ambaye aliuawa, rafiki yangu, kipenzi changu cha pekee. Sitaishia hapo, nitamleta na aliyemtoa Bikira Salome ambaye ni mke wangu, ili ujue kuwa huyo sio mke wako wa ujana wako. Mume wa Salome wa halali kibiblia yupo Rupaso, aliyemtoa Salome usichana wake. Kuwa na adabu na hao vijana wako. Mimi ni mtu hatari kuliko vile unavyonifikiria. Mimi ni mtu hatari kuliko vile unavyonifikiria. Mimi ni mtu hatari kuliko vile unavyonifikiria. Tafakari hiyo lugha, ufikirie sana hiyo lugha. Sikuijibu. Akatuma ujumbe mwingine, utapotea Nsajigwa. Nsajigwa ni lugha, ni Kinyakyusa chenye maana mbarikiwa. Na Majombo Primary School nilisomea jina Nsajigwa. Nilipoanza biashara nilibadilisha nikaweka Kiswahili, na ndipo ambapo liliendelea kuwa la Kiswahili. Utapotea Nsajigwa, jiangalie na uwe na adabu. Utapotea Nsajigwa, utapotea Nsajigwa, utapotea Nsajigwa. Kwa sababu huyu kijana nishawahi kumuonya juu ya jumbe alizonitumia mwaka 2020. Mwaka 2023 nilipoenda karibu, hawa ni family friend na familia ya mke wangu wako ni majirani, si mbali sana. Walipo wazazi wa mke wangu na walipo wazazi wa huyo kijana. Kwa hiyo nilipoenda mwaka 2023 mwezi wa 6 nyumbani kwa mke wangu, mke wangu alipeleka zawadi kwa ajili ya dada zake huyo kijana, dada yake na mama yake na baba, kwa sababu tuliwahi kuishi na dada zake. Hapo ndipo utaenda kupata uchungu wa stori hii, kwenye ilikuwaje tukaishi na dada zake na ikoje kijana akawa na hatua hizi ambazo utaziona hapa mbele. Aliposema utapotea Nsajigwa, jiangalie na uwe na adabu. Ukumbuke ni katoto lakini niwe na adabu. Okay. Kwa kuwa kamesema mimi ni mtu hatari kuliko unavyofikiria, nadhani utaenda kuona hapa ndani. Nilipoona hivi, kwa kuwa nilimwonya awamu ile alijibu kiburi, nikachukulia ni mtoto. Awamu hii nikasema, awamu hii nitakushughulikia, awamu hii nitakufanyia kazi.
ama nitafanyia kazi haya ambayo umekuwa ukijitapa nayo. Na yeye akajibu, nami nitakushughulikia. Katika majibizano na vijana, ujumbe ambao Sifa alikuwa ameuweka mtandaoni wakati nafafanua juu ya huyo kijana, ujumbe wa huyo kijana MC na kupenda ulikuwa umesomeka hivi: wewe umemjua Nsajigwa juzi, mimi nilikuwa na Mbarikiwa akiwa na akili timamu kabla ya kupata matatizo ya afya ya akili. Tulimweka jela. Nataka una note, unaunganisha hizo dot. Tulimweka jela means ni wengi, na utaona ni kwa kiasi gani familia ya hawa walioko hapa na wengine ambao sijaweka hapa wanaweza wakawa kwa namna moja ama nyingine wanahusika. Lakini pana jambo la mtoto ambalo alituma ujumbe mwingine akataja na jina la baba wa huyo mtoto, na ukumbuke mtoto aliuawa. Means huyo baba wa huyo mtoto pengine alihusika kuwa yeye mwenyewe anajua the maisha ya mwisho ya mtoto. Lakini kunakuwa na vitu vingine tulimweka jela, na ukiangalia kweli yeye nimepeleka jumbe hizi polisi wanaoitwa jamhuri, wanaoitwa serikali, sema hatuoni kosa juu ya huyu, sio mfanyakazi kwa sisi tunaojua hafanyi kazi serikalini. Nilipofuatilia na kwenda kumkamata nimkuta nafanya kazi bodaboda feri pale. Alihusikaje kuniweka gerezani? Nadhani ni mambo yenye utata. Leo sichambui hizi jumbe, leo naenda kuongea nini ambacho inawezekana ndio kilisukuma mtoto huyu aidha na familia yake hii na wengine ambao hawakujitokeza waziwazi kwa namna yenye mashaka. Utaenda kuona pengine inaweza ikawa walichukizwa na jambo gani katika kufikiri kwangu katika story nitakayokupa. Lakini tulimweka jela ili awe na adabu, na tukamtoa jela ili arudi mtaani kumhubiri Mungu kama ipasavyo. Natoa onyo, mkiendelea na huu toto, kanisa hilo itabomolewa kabisa na kugawa hilo eneo kwa serikali za mtaa. Who is this guy? Kijana huyu ni nani? Kijana huyu ana mamlaka kubwa kiasi gani ndani ya nchi? Hilo ni jambo ambalo atakapokuja kutokea mtu mwenye mamlaka atakayejua kulikuwa na haki watu wema kuishi salama, atatakiwa kuja kupata ukweli juu ya kijana huyu na familia hii. Mimi lolote lililo mbele yangu niko tayari, lakini yeyote aliyehusika kwa namna yoyote nitahakikisha nimeshaacha jumbe nyingine nyingi sijaposti, lakini nyingine nishazigawa kwa watu ambao nitakapokuwa sipo wataziposti. Nyingi zitakuwa zikiongea, lakini mengi nimeshaongea. Baada ya jumbe hizo, binti yangu Modesta alimwendea huyo kijana inbox messenger ili atafute kujua, kwa sababu aliona anaongea maneno yenye kuumiza sana na jumbe hizi anazitawanya sana. Akatake kujua nini kiko nyuma yake, Mbarikiwa amemkosea nini, lakini yeye ana uwezo kiasi gani, kiasi cha kufanya ubaya wa aina hiyo na akawa huru uonekane popote. Katika kuhojiana, kijana huyu bado alituma ujumbe aliyosema hivi: Mbarikiwa kahasiwa pale alipo, hawezi kumwingilia au kufanya tendo la ndoa na mke wake.
Na kubwa zaidi, baada ya kuhasiwa alipokuwa jela akaingiliwa kinyume na maumbile na vijana wakakamavu ili kumpa fundisho, na tulimrekodi yeye akiwa anafanyiwa hivyo, na video nimemtumia Mbarikiwa mwenyewe ajiangalie jinsi alivyofanyiwa kule jela. Nimewapa ushahidi, nendeni polisi sasa, au kuwashtaki kawashtakini, kuwashtaki magereza kwa kuruhusu mfungwa kufanyiwa kitendo kama hicho. Kifupi ni kwamba kwanza video ile mimi sikuiona, mimi binafsi sikuiona. Njia ya WhatsApp aliyokuwa nitumia ujumbe sikuona video ile, lakini mimi binafsi kwa macho yangu na mtazamo wangu, mimi kwa macho haya na mwili huu sikuona mahali ambapo nilihasiwa, sikuona. Na kwa mtazamo wangu mimi sina upungufu wowote. Mimi nimekataa kuzaa kwa sababu nimekataa mimi kuzaa na sijahasiwa na sina mapungufu yoyote. Nimekataa kwa sababu moja, nikizaa litakuwa ndo sehemu hiyo hiyo kwamba ndo pakutishiwa hapo hapo. Ukiendelea na uhubiri wako wa kupinga uovu na mabaya, tunaua mtoto naye huyo. Lakini jambo la pili, siwezi kuzaa, itaonyesha nimekubali kuondoka kwa yule mtoto kama ni kitu cha kawaida. Kwangu sio cha kawaida, hakitakuwa kawaida mpaka naondoka hapa duniani. Hakitakuwa kawaida, si kawaida kwa wanadamu, si kawaida kwa Mungu, mpaka Mungu mwenyewe, mpaka kesho nasema Mungu, kama iko faraja yoyote, uko uwezo wa kufufua wafu, uko uwezo wa kufufua wafu, uko ndani ya jina lako, uko ndani ya neno lako. Mungu, kama uwezo huo, mtu kama mimi, kuna maisha naweza nikaishi ukauruhusu, yule mtoto namhitaji yule yule, na akatokee pale pale kaburini aishi tena. Kwa hiyo mimi binafsi sikuona kuingiliwa na wanaume, mimi binafsi nikiwa gerezani au popote kwenye maisha yangu yoyote, sijawahi. Sisi tulikulia vijijini ambako hayo mambo hayako, tumekuja kuyajua mjini tu kwamba wanafanyaga haya, wanazinii kinyume cha maumbile. Ule Kasanga kwetu, katika kitu ambacho sikuwahi kusikia vijana wakijadili basi ni hilo, na sikujuaga kwamba kuna watu wanafanyaga hayo mpaka kukua kwangu. Kwa hiyo sisi ni wale ambao hatujui hayo, hatujawahi kufanya hayo, hatujawahi kufanyiwa hayo, yale wanayosema kujichua, kujizini, hatujawahi kusikia kwenye ujana wetu kule, hatukuwahi kufanya hayo. Kwa hiyo kwenye macho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye hali yangu, mimi sijawahi kuona kuingiliwa, sijawahi kuona kuingiliwa, sijawahi kuona kuhasiwa, ila tu inawezekana nikiwa gerezani, aidha walinilaza usingizi wa miezi kadhaa, mimi nikajua ni siku moja, wakahasi, si walihasi kwa kidonge, si walihasi kwa sindano, si walihasi kwa kukata. Inawezekana jela walifanya wakiwa wamenilaza usingizi. Inawezekana waliniingilia hao vijana wakakamavu nikiwa nimelala usingizi, na nikaamka sikuhisi maumivu ya aina yoyote, sikuhisi tatizo la aina yoyote. Inawezekana. Hiyo ni jambo ambalo magereza walitakiwa kulikanusha, lakini polisi ambayo nadhani si ndo jamhuri, polisi nadhani ndo jamhuri, nadhani wameweka ukuta ili magereza wasije wakalijibia hilo kwamba ni kweli au si kweli, ikiwa kesi ingeenda mahakamani. Ama yule kijana kwa sababu anasema ushahidi anao, huenda angeleta ushahidi pale mahakamani ambao magereza wanatakiwa wajibu.
Waliruhusuje mfungwa nikahasiwa? Waliruhusuje mfungwa nikaingiliwa kinyume cha maumbile wakiwa wananirekodi? Huyu kijana nirekodi na timu yake. Who is this guy? Huyu kijana ni nani? Shida yangu sio kuelezea hiki kisa, nakumbusha ili nikianza kueleza, nakumbusha ili nikianza kueleza kwa nini huyu kijana aonekane ni kama ni mwakilishi wa familia hii juu ya mambo ambayo huenda wanaweza akawa walihusika, ambayo polisi jamhuri ya polisi wangefanya kazi. Kuna watu wanasema Mbarikiwa, kwa nini usiende kushtaki mwenyewe mahakamani? Nina uzoefu wa kesi ya yule kijana wa Babati Manyara kule, kama sikosea, simamiaga madereka. Waliposhtaki wao wenyewe kumshtaki yule aliyekuwa naibu waziri Gekul, mwendesha mashtaka aliondoa ile kesi na madereka hajafanya chochote na hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo ifahamike kwanza, sina uwezo wa kifedha kihivyo, kwa kupoteza 500,000 ya kumlipa wakili, 300,000, 200,000 ili walau ufungue kesi ya aina hiyo ambayo unajua kabisa inaweza ikatupiliwa mbali na mwendesha mashtaka. Nimeona ngoja kwanza, lakini bado nafanya mazungumzo na watu wa sheria kuona tutapita wapi. Baada ya hapo aituma ujumbe mwingine yule kijana, tuma ujumbe mwingine kwa Modesta, akasema mzee Mwampeta mpaka sasa kawa chizi, anachekacheka ovyo. Sababu iliyopelekea kuwa hivyo ni Mbarikiwa kuharibu watoto wake wote kasoro Ayubu. Hapa nataka niweke vizuri, huyo anayeandika hivi si kana kwamba wenyewe wana uwezo ule ambao ndio kabisa, kwa sababu hao watoto wanaotajwa nimeharibu wote. Mmoja ni mwalimu wa shule ya sekondari, kajenga nyumba nzuri tu Uyole, nzuri tu, self container yenye vyumba vingi na vyoo na nini, nzuri tu. Amejenga nyumba nyingine hapa Isyesye, ingawa hiyo ni ya kujitafuta, lakini mwalimu wa sekondari, ana mke ana watoto, huyo ndo ameharibika. Mwingine amejenga nyumba yake hapa Mbeya, na akiwa kwenye imani hii niliyomharibu, amepata kazi katika moja ya eneo nyeti zaidi ndani ya nchi, anafanyia kazi huko. Mwingine ndo mke wangu huyo ambaye anasema hajaharibika ni mwizi ambaye aliwahi kwenda kuuza shamba la baba yake, lilikuwa ushirika, akaliuza akasema baba amenituma na hela akazitumia. Yumo mitaani humo. Huyo ndo anasema hajaharibika. Nikasema dunia bila shaka inahitaji watu wa aina hiyo. Kwa hiyo huyo ndo anaitwa Ayubu. The rest waliobaki wote ndio hao wenye matokeo hayo ambako ndo kuharibika. Anasema Mbarikiwa karibu watoto wake wote kasoro Ayubu, na afya yake imedhorota kutokana na maneno yanayoota kwa Mbarikiwa, yanayotoka kwa Mbarikiwa bila shaka. Sasa hii pole ungempa Salome kwa kupelekea kuumwa kwa baba yake, na asipokuwa makini atapelekea hadi kifo cha mzee Mwampeta. Na pole nyingine ungempa Mbarikiwa kwa ujasiri aliyoufanya wa kumuita mama yake aende akampigie magoti na kumwomba msamaha. Hii zaidi ya laana inayoendelea kumtafuna Mbarikiwa mpaka sasa, na mama yake mzazi alikataliwa kupelekewa mjukuu wake wokovu. Yuko na mtoto wangu wokovu, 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 bila sababu yoyote ya msingi.
Manunguniko ya yule mama Mwakipesile yatampelekea Mbarikiwa kuokota makopo soon. Jumbe hizi nimekwambia hawa ni family friend, ni majirani. Sasa nataka unisikilize kwa uvumilivu. Najua kwa uliyesikiliza hiki kisa mpaka hapa, kwanza wengine mmejikwaa kwamba unarudia yale, lakini kwa sehemu kubwa nimerudia kwa uchambuzi mwingine makini kidogo. Nataka ufahamu inawezekanaje kwamba huenda hasira ya huyu kijana ilitokana na kisa na mazingira haya. Mwaka 2008 niliingia kwenye usiriasi wa kutaka kuoa. Kiujumla nilianza kutaka kuoa mwaka 2005. Mimi uwezo wa kifedha haukuwa tatizo, nilikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa wa kifedha. Ushuhuda mzuri, sifa nzuri kwenye jamii na mabinti mbalimbali. Mimi nilikuwa moja ya kijana mwenye sifa kiasi kwamba ilionekana ni kama hakukuwa na binti ambaye angeweza kunikataa. Kwa 2005 nijaribu kuoa, lakini kuwa makini sana ili nisiye nikaribu ujana wangu nilioutunza kwa gharama kubwa, ambao Yesu amenisaidia, nimeutunza kwa gharama kubwa. Kwa kila nipotaka kuchumbia binti, nilimpa option ya kwamba mimi siwezi kukuoa isipokuwa tumehakiki historia, tabia, na kila utakachokuwa umeeleza kwamba umewahi kuzaa, hujawahi kuzaa, umewahi kuzini, hujawahi kuzini, umewahi kuwa na mahusiano, huna mchumba nini, uhakikishe ni cha kweli. Kikionekana kuna mahali umedanganya, mimi sitaendelea na wewe. Kwa hiyo kiujumla mimi nilipitia kwenye mchakato wa kuchumbia ama kuongea na mabinti kama watatu hivi kabla sijafika kwenye hiki kisa kinachoweza kikawa kinahusisha familia hii. Mabinti wale, mmoja nilipoongea naye alikuwa amechumbiwa, akasema hapana, inawezekana wewe Mungu ndo amekuleta, inawezekana wewe Mungu ndo amekuleta, mimi ningependa hata nivunje uhusiano wa ile ndoa nyingine niolewe na wewe. Mimi nikasema alimadamu utamkataa huyo mwingine kwa sababu umenipata mimi, pengine ni bora aidha kwa maisha yangu, kwa mwenendo wangu ama kwa uwezo wangu, basi na mimi waweza ukaja ukanikataa. Nilimtolea nje, nikasema kwa kuwa tu nimepata taarifa umechumbiwa, una mtu ambaye umepanga naye kuja kuoana, mimi namwachia huyo aje akuoe. Alijaribu kuniomba sana, nilikataa. Binti wa pili kigezo kilikuwa ni kuokoka. Akawa amenipenda, sikuwa namjua vizuri, nimuuliza tu yeye mwenyewe, umeokoka? Akasema kuokoka mimi vitu ambavyo ni vya kishamba. Nikasema okay, asante. Akasema hapana kaka, lakini sasa mimi nitaokoka tu. Nasema hapana, kwani mimi nimeongea nini? Lakini alikuwa amefahamu kwa sababu nilikuwa nimetumia wamama fulani watu wazima kuambia na nia hii, na wakawa kumbe wamemfikishia. Binti wa tatu alikuwa mwalimu, yule nampongeza sana, alikuwa na msimamo sana. Nilipotuma mama mchungaji wa kanisa moja la TAG, yule binti akasema nashukuru sana, najiona mwenye bahati kutafutwa na kijana kama huyu, lakini nimechumbiwa. Yule peke yake mpaka kesho nikimwona yule binti alikuwa mwalimu pale Katumba tu. Mpaka nikimwona ningependa nimshike mkono nimwambie hongera sana, ulikuwa mwanamke kweli. Alikuwa anatoka Mbeya kuja kufundisha kule na kuja kusali Mbeya. Kila weekend anakuja kusali Mbeya. Lile kanisa sikujua ni kanisa gani, lakini lilitengeneza aina fulani ya binti ambaye alikuwa na msimamo, nilipenda sana. Nilikuwa nauza nguo Shuleni hakuwahi kununua nguo, kila siku utamuona sweta aina moja, sketi kama za aina mbili tu, miaka yote niliyokuwa namuona. Mimi nilikuwa najua alikuwa na akili za maisha ama za userious juu ya fahari ya dunia, si mavazi na takataka za maisha haya, bali ni usahihi wa kuishi. Baada ya huyo nikuja kuchumbia mwingine ambaye kabisa huyo ndo nilimpa na kishika uchumba. Au sitaki kuwataja kwa majina yao kwa sababu tu yalikuwa ni mapito ambayo hayakuwa na athari zozote. Lakini baada ya muda nikapata taarifa za kiintelijensia kwamba binti yule hakuwa salama, alikuwa na maisha mengine kama ya ujanja ujanja. Nikamwambia nimepata taarifa hizi, akakataa, akasema na mimi sitakuja kuchumbiwa na mtu mwingine, ni wewe tu mpaka kufa kwangu, na wewe hautakuja kuoa. Ukioa mimi nitakuja kupinga harusi yako kanisani, kwamba mimi alinichumbia, alinipa fedha mbele ya watu hawa, kwa mimi ni mchumba wangu. Na mimi nikasema kwa mazingira hayo sitakuja kuoa tena. Hiyo ni 2006 na 7. Sitakuja kuoa tena mpaka Mungu atakapokuja kwa mwezi, nisiye nikachafuka siku ya kuoa. Lakini 2008 mwezi wa 4 akajichanganya akiwa anatuma SMS kwa moja ya kijana ambaye huenda alikuwa mpenzi wake na nini, SMS fulani ambayo ilikaa kimapenzi. Ile SMS ilikuja kwangu. Ilipokuja kwangu ndipo nilipomwambia, dia, kwa SMS hii ukija kutokea upinge kwamba alikuwa mchumba, mimi nitatoka na SMS hii kwamba mimi nilimwacha kwa sababu niliona ana mahusiano na vijana wengine na aliwahi kukosea kutuma SMS ya aina hii. Baada ya pale yule binti akaacha kuniganda, akaacha kunifuatilia. Baada ya kama mwaka mmoja hivi na nusu akatoa mlango wa wazi kwamba kwa kweli kama unaoa mwingine we oa tu kwa hapa sasa, mimi mwenyewe sitakuwa na pa kusimamia, otherwise naweza nikaja kudhalilika mwenyewe. Hapo ndipo kilipoanzia kisa ambacho wema wangu ndiyo huzuni yangu, kilio changu na mateso yangu. Mke wangu huyu Salome alikuwa na urafiki na binti ambayo namuona hapa nyuma anaitwa Violet, na kaka yake alikuwa anaitwa Daniel Nakupenda Mwangomile. Wote hao ni familia. Violet Nakupenda Mwangomile, Daniel Nakupenda Mwangomile, na kaka kingine nakaona ka Shedrack Nakupenda Mwangomile. Hapo nyuma unaona pia mtu ni Neema Nakupenda Mwangomile, mwingine hapo ni Upendo Nakupenda na Mwangomile. Kwa huyu mke wangu alikuwa na urafiki na huyu binti anaitwa Violet, na huyo kaka yao ambaye sijaweka picha yake hapa anaitwa Daniel Nakupenda Mwangomile. Lakini pia urafiki wao walikuwa na kijana mmoja, na sisi kule kwetu alikuwa ni Waigamba. Kwa kule kwetu jina ambalo alikulia tulikuwa tunacheza naye mpira na baadaye akaokoka, tulikuwa tunamuita Geoffrey Mwandumusia. Lakini baadaye sio alikuja kurudia masomo akawa anaitwa Christopher. Walikuwa na urafiki hawa mabinti wakiwa wadogo. Katika udogo mwaka 2003 na 4 hivi tuliwahi kwenda kuimba. Mimi nilikuwa na kwaya moja inaitwa Quartet. Tuliwahi kwenda kuimba sehemu ya kanisa la EAGT Ibungila kwa Gibbons Mwaikambo, karibu na Gibbons Mwaikambo. Na wakati wa semina hiyo tulikuwa tunalala kwa moja mtu alikuwa mbunge wa zamani, alikuwa anagombea ubunge mwaka 95, aligombea pale Rungwe. Aligombea na mtu aliyeitwa Mwamburukutu, Emmanuel Mwamburukutu. Alipendwa sana Gibbons Mwaikambo, lakini tukiwa tunaingia kwenye uchaguzi alifariki. Baadaye ndipo akainuka Mwasakafyuka na Emmanuel Mwamburukutu wa CCM akashinda. Kwa yule jamaa alikuwa ni mtu mwenye maendeleo na mwenye utu, mwenye kujali jamii yake sana.
Kwa hiyo kule tulikwenda kufanya mkutano, tukawa tunalala kwenye moja ya nyumba zake Emmanuel, yule bwana Gibbons Mwikambo kama sikosea jina ni hivyo. Tulipokuwa pale, wale mabinti walikuwa wanaimba wanasoma shule ya Ibungila pale. Kama unavyojua macho hayana pazia, kwa hiyo nilimuona huyu binti Violet kwamba ila kama kuna miaka unaweza ukaja kuoa, basi ukija kuoa binti kama huyu inaweza ikawa sawa. Huyu Violet. Sasa mwaka 2008 sasa imeshindikana kwa yule binti, sasa naanza kutafuta kuoa. Baadaye nilikuwa nisioe katika wale mabinti ambao nilionaga wakati ule. Huyu kijana kaka yao hawa, hii familia hapa nyuma, alikuwa kama na uhubiri kama uchungaji uchungaji, na mimi nilikuwa na maisha kama ya kichungaji chungaji hivi. Nikakomaa, na hapo ndipo chuki ilipoanzia hapo. Nilikomaa nikampigia simu huyu huyu kijana Daniel. Nikampigia simu Daniel. Sijataka kuweka picha yake kwa sababu yeye si muingizi moja kwa moja katika haya, na inawezekana hawakuhusika wote katika hatari hizi zilizonikabili. Kwa hiyo nisimuingize mtu ambaye sikuona sura yake moja kwa moja, ingawa na yeye hajawahi kutoa ushirikiano wowote wa huruma kwangu. Zaidi wakati fulani aliwahi kuja kuhubiri kanisani, wakati tumeanza kanisa hapa Mbeya, hiyo tuiache kwanza. Nilimpigia simu huyu kijana nikasema, Daniel ni mdogo kwangu, lakini hawa watoto kwa sehemu kubwa wote wanajionaga ni wakubwa. Nikasema, Daniel, mimi nataka kuoa, niambie ukweli, simama kama mhubiri, usisimame kama kaka wa Violet. Mimi nataka kumwoa mmojawapo kati ya Violet au Salome. Yule kaka mtu, kaka yake kabisa, akasema, mimi ningekushauri uoe Salome. Vai kweli ni mdogo wangu, kweli hapa nasimama kama mtu wa Mungu na kushauri kwa maisha yako wewe ungeoa Salome. Unajua tena vijana kidogo mioyo ikiangukia mahali tunakuaga na kamsimamo. Nilimhoji sana, kwa nini? Mbona mimi namuona tu ni binti mzuri mtulivu? Akasema hapana, mimi ningekushauri muoe Salome. Nikakata simu, nikampigia kijana anaitwa Geoffrey Mwandumusi, wenyewe anamuita Christopher. Wakati huo nadhani alikuwa Mwanza, kama sio alikuwa Mwanza basi alikuwa UDSM, alikuwa anasoma. Nilimpigia simu nikamwambia Geoffrey, yeye alikuwa anaheshimu sana kwa sababu tuliokoka kuokoka kwa aina moja mwaka mmoja, alafu tulikuwa na usumbufu wa aina moja. Kwa hiyo nikampigia Geoffrey, nitakuoa, kati ya wale mabinti wawili yupi ambaye una suggest? Geoffrey akajaribu kuweka wazi historia ya wote wawili alivyoishi nao, lakini kwa lugha fupi na yeye alisuggest ni moyo Salome. Akaweka wazi aliwahi kuwa na mchumba Salome, lakini mchumba akaonekana njia zake si nzuri, wakaachana. Huyu mwingine Violet ni ya kapuni. Nikatoka hapo nikampigia mchungaji aliyeitwa Lucas wa kanisa la PCG, ni jirani pale anapoitwa Salome, nimewahi kwenda kuhubiri kanisani kwake. Nikamuuliza, akasema hapana, Salome hakuna tatizo. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Anangisie, mdogo wa Lucas, niwahi kufanya naye biashara na kumuuziauzia baadhi ya vitu na mambo mengine kadha wa kadha. Nikamuuliza, akasema Salome sio tatizo, hapo ni sawa. Nikachukua hatua ya kumchumbia Salome huyu ambaye ndiye mke wangu. Nikawa nimemchumbia, akawa sasa ametaka naye aanze kufanya biashara. Akaongeongea na kijana mmoja alikuwa anaitwa John Katwanga, ni kama babao mdogo na hawa mabinti hawa, si wana ndugu kwenye familia yao. Mke wangu Salome huyu akiwa ni mchumba sasa, wakaenda na John Tunduma, sio alikuwa anaenda kufundishana biashara za aina gani na mengine hapo katikati. Mke wangu akiwa anaendelea na ile safari ili aweke record sawa, ni ili kijana siingie pengine kwenye mawazo mengine. Na John Katwanga alikuwa rafiki yangu, tulikuwa nafanya naye zamani biashara. Ikabidi amwambie hivi, unajua mimi nimechumbiwa na nani? Nikasema na Mbarikiwa. John pale akashtuka. Oh, basi sawa. 2009 mimi nimekuja kuhubiri hapa Mbeya kabla sijafungua kanisa rasmi, nilikuwa nahubiri kule Itua. Nikafikia nyumbani kwa John Katwanga. Baadaye nikamwambia hivi, najua mimi nitaelekea kuoa. Akasema yeye aliniambia si unaenda kuoa sawa? Nikasema eh. Sema nisikia uliwahi kabla hapo ulikuwa umefikiria kumwoa mtoto wangu si Violet si nini? Kaambia ndio, pengine wewe unasemaje? Kwa sababu bado hapa sijaoa. Akasema pale ungeumia. Sasa moja ya vitu ambavyo familia hizi ziwe zinafahamu, kama ni chuki wangechukia na wao, wasingeniingiza mimi. Sema pale ungeumia, huyu binti aishawahi kukamatwa na mwanaume ndani mwao. Nikaona huyu ndiye aliyeleta kufungua kila kitu ambacho wengine walikuwa wanashindwa kukiweka vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye historia yake, tabia yake ni kama haieleweki eleweki. Mimi baada ya kusikia hayo ilibidi niendelee na Salome. Tukafika mara nikamuoa. Hii nisiweke story kuwa ndefu, lakini kidogo hapa niweke record sawa. Nikiwa bado niko Salome na Salome tulikutana na Violet mjini. Wakati mimi naishi Dar es Salaam, tulikutana mjini hapa Mbeya, niko na Salome. Kwa kuwa mimi ni muwazi na ni mtu wa haki, nilimwambia Violet, nikasema, binti, najua wenyewe ni marafiki na nisingetaka urafiki wenu ufe kwa sababu mimi nimeoa mmoja wenu. Na hata nilikuwa tayari nataka nikuoe kwanza wewe, lakini nikapata taarifa za kwamba tusingeweza kufiti. Sasa haya ya kuoa na kuolewa yapite. Turudi, endelea na urafiki na Salome, na mimi nitahakikisha kila jema ninaloweza kufanya kwako la kibinadamu nitakufanyia. Alijaribu kunioja, sasa nani, ni nini kilichokufanya usinioe mimi? Kaenda huko nikasema hapana, hayo mengine tuyaache, we jua tu mimi nitatoa ushirikiano wa jambo jema lolote nitakalokuwa naliweza mpaka wewe utakapokuja kuishi maisha ambayo Mungu ameyakusudia, lakini pia yale sawa na tabia yako na mwenendo wako. Tuliachana leo binti mpaka mimi nikaja kuoa, nikarudi Mbeya. Nilioa nikiwa Dar es Salaam, nikarudi Mbeya kuja kuanzisha kanisa mwaka 2010. 2010 hiyo hiyo nimeanza kanisa. Walikuja mabinti hawa wawili, Neema na Upendo. 2010 hiyo naanza tu kanisa, wakaja kana kwamba wanapenda uhubiri na mahubiri yangu, inawezekana ni hivi. Naanza tu kwa watu nilioanza nao kanisa. Siku ya kwanza naanza kufanya ibada, nilianza na hii familia, kasoro huyu kijana. Nilianza na hii familia. Nataka uanze sasa kuipata story. Wakaja na walikuwa hawa mabinti, mmoja Violet alikuwa anaishi kwa mchungaji mmoja, kwa si Mkongo yule, si Mzambia, Mkongo, mchungaji fulani alikuwaga Mbalizi. Hawa mabinti wawili Upendo na Neema walikuwa wanaishi kwa bibi yao, si Uyole whatever. Kwa ikawa inaonekana ni kama mazingira ya kuishi si rafiki sana kuliko mimi ninavyoishi na mke wangu. Kwa hiyo kwa kuwa ni family friend, lakini pia ni waumini, na ukumbuke tunapoanza makanisa, maana kunataka mtu yoyote support. Mimi hawa mabinti niliwaleta waanze kuishi nyumbani. Ni mambo ambayo unaweza ukasema ni utoto, kweli ni utoto, na walikuwa ni watu wazima wanaelekeana tu umri na mke wangu. Sasa mke wangu mwaka 86, huyo mwingine Violet ni kama 87, huyu Upendo ni kama 90, huyu mwingine ni kama 92, kama sijakosea vitu vya aina hiyo. Huyu mwingine tu kiume aka ndo kadogo kabisa ni kama 98. Sasa tukaanza kuishi pale. Hapo kama mai kutazama filamu fulani ya Kanumba aliigizaga na Nigeria fulani kwa She's My Sister. Yaani kuna mtu alipora mke wa dada mtu, alafu walikuwa marafiki, akapora. Mdogo wa aliyeporwa akaenda pale kama mfanyakazi wa ndani, akapora mme wa yule aliyepora mke mume wa dada yake. Kakisa hako kanaelekeana sana na kile ambacho huenda ndicho nilikuwa nafanyiwa. Kwa wakaja kama waumini. Tuliendelea. Neema nilipona pale nyumbani ni kama dada yangu anaitwa Frida au Mama Joy, yuko Yole, yuko Itezi. Ni kama hana mtu wa kumsaidia Neema, nilisema akaishi na dada yangu. Lakini kiujumla dada zangu hawakuwa na uwezo sana wa kuishi na watu wa nje ya familia yao. Kwa kidogo akawa anasumbuana sumbuana. Baadaye Neema naye nilimrudisha, tukawa tunaishi naye. Kuna maneno niliwahi kusikia ya mwanamke mmoja, sitamtaja jina lake, ndugu yao. Akasema, hamuoni kama wale wameenda pale ni kama ni kwenda kuharibu ndoa ya mwenzao? Watu wazima wale wote kuishi pale. Mimi nilipopata yale maneno nikasema, wakuharibiwa sio mimi. Wakuharibiwa sio mimi. Mimi nimeishi miaka 9 kabla ya kuoa nikiwa nimeokoka, na niliweza kuishi na ningeweza kuishi miaka mingine mingi tu mbele. Iwe ndo leo nimeoa na nikafanya dhambi kubwa hivyo, nikaliweka nikapuzilia mbali. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, binti mmoja wapo kati ya wale alikuwa na mwenendo fulani ambao yani ulikuwa unaridhisha kila mtu kanisani, kila mtu nyumbani, kila mtu alikuwa anaitwa Upendo. Huyo hapo nyuma. Kiasi kwamba hata dada zangu wakati fulani walikutaka hivi, Upendo kwa nini tusingekuja tuishi naye? Dada zangu walikuwa wanafanya biashara Zambia na wengine waliolewa kule. Alifiti kila mahali. Kuna vijana wanaitwa kina Heri Safi waliwahi hata kujitupa kutaka kumuoa. Kuna vijana walikuwa wanaitwa kina Ima, nilikuwa nao kanisani.
Alifiti kila mahali. Kuna siku niliwahi kwenda na Deo Rubara alikujaga kufanya semina. Yule Pendo akawa anaimba kanisani, akasema wewe binti nitakutanisha siku moja na kina Rose Muhando ili mfanye collaboration. Yani alikuwa anafiti kila mahali. Katika kuendelea, kuna siku mke wangu hakuwepo. Sijui palikuwa na makusudi au ni bahati mbaya. Kama nilivyokuambia, mimi maumbile ya mwanamke yoyote, sura ya mwanamke yoyote sio jaribu kwangu. Mimi mwenendo naamini katika mtu anayeweza kuishi vizuri, kufanya vizuri kwenye jamii. Niseme tu kitu cha kusikitisha ambacho mi kwangu ilikuwa ni kama kawaida, lakini wewe leo kinaweza kukusikitisha. Yule binti tulipokuwa tunaishi nyumbani kwa siku nyingi, kushindia kanga tu, kitenge tu, si kama alikuwa anaweka na kingine ndani, lakini kwa sehemu kubwa haweki gauni ama blouse huko juu, ni kitenge tu anakuwa amekifunga humu humu. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda huko juu kunakuwa wazi, au kitenge kimepita hapa. Kufunga kitenge tu kilikuwa kawaida. Kwa hiyo swala la ndani alikuwa anaweka nini au sio nini, mimi kwangu alikuwa tatizo. Kwa sababu sasa tumeishi Dar es Salaam kwa nyumba za kupanga na joto, wa mabinti kuvaa kuwa wazi kwenye maeneo mengi ilikuwa kawaida. Kwa hiyo alafu kwa bahati mbaya nzuri na mke wangu naye hakuona, sababu hajawahi kuishi katika namna zile zitwazo za kutega wanaume na nini, kwa hiyo hatukuwahi kuchukulia hatua jambo hilo. Katika siku mke wangu hakuwepo, yule binti akawa anatoka bafuni, bafu la ndani, amevaa kitenge tu. Mimi natoka chumbani, nataka kutoka, sio nilikuwa nataka kwenda kanisani, sikuwa nataka kwenda wapi. Binti akatoka pale, ni kama kanga, sio kitenge kile ni kama kilijishika kwenye mlango. Sehemu kubwa ya uchi wake ikaonekana. Palikuwa ni giza, kwa siwezi kusema niliona uchi wake, lakini niliona tu sehemu kubwa ya mwili wake ukawa wazi. Kwa sijui alivaa nguo ya ndani hakuvaa, kwa sababu naviona tu kitenge kimefunuka hivi, naona ni kama wazi. Mimi kwa sehemu kubwa nirudisha macho, alafu nikarudi chumbani, nikafunga mlango, nikakaa kitandani, nikaanza kuwaza, amefunua makusudi ama ilijishika kwenye mlango? Nikakaa, sikutoka mpaka nilipoona wamefunga milango wametoka, ndo nikatoka chumbani. Hazikupita wiki mbili ama wiki hivi, nikakuta yule binti anasema mimi nimehitajika sio Dar es Salaam, nataka kuondoka hapa na nini. Nijaribu kufikiri ni hili la kwa uchi? Hapana, huyu binti eneo nikwambia alifiti kanisani, alifiti. Jaribu kumsihi sana, si hapana, tulia, maisha utayapata hapa, mimi na mawazo mema juu yako. Alikataa kata kata. Nilienda kwa mzazi wake nikasema, huyu binti ungeniachia, naona ni kama alivyo naweza nikasapoti sana maisha yake. Mzazi wake akasema ni uchaguzi wake, lakini binti akakataa, akasema tu nitakuja. Akapotea, akaenda huko Dar es Salaam. Kuna siku moja tukaenda Dar es Salaam, tukampigia simu, tuko hapa, moyo unauma, tunataka tungeishi naye. Tukakutana naye, akaweka msimamo kwamba kurudi Mbeya nitarudi, lakini sitarudi kanisani wala sitarudi nyumbani. Niliachana na hayo. Lakini wakati mabinti hao wako nyumbani, yule Violet anaishi kwa mchungaji, ameishi siku nyingi kule Mbalizi. Mimi niliona kuna jambo nataka nifanye libadilishe maisha ya huyu binti, lakini pia na familia yao kupitia hawa. Nilimchukua Niliongea na dada yangu, alikuwa Zambia, alikuwa anafanya biashara ya viazi kule, na mimi nilikuwa ni coordinator huku Tanzania. Nikamwambia hawa watoto wana tabia njema. Akasema ningeniletea Pendo. Nikasema hapana, hawa watoto wote wanaelekezeka, naomba uchukue huyu msaidiane huko. Na lakini walipofika kule dada yangu hawakuingiliana na huyo Violet, na kile ambacho nilijua angeweza kwenda kufanya kule akwenda kufanya hicho. Kwa ni kama akaweka kama msaidizi tena wa shughuli za ndani na ambazo kimsingi hawakuelewana kwa muda kama miezi zaidi ya miezi 3 kuelekea 6 hapo, sikumbuki vizuri. Dadangu akanipigia simu, hapana, mimi huyu hatuwezi kuendana nini, huyu najua tena ni Violet alikuwa mtu mzima kidogo, dadangu alikuwa hajaolewa. Mambo mengine unaweza ukaona ni ya wanawake. Mimi nilifunga safari kwenda Zambia, na kwa vile mimi sitoagi rushwa, ilibidi niende ubalozi wa Tanzania. Kasema huyu alikuja sasa passport hana, tunaomba one way. Kuna passport karatasi fulani inaitwa one way. Balozi wa Tanzania pale ukatupa one way, mimi na passport nikasafiri na yule binti mimi peke yangu tukiwa wawili. Mimi kwangu alikuwa tatizo wala alikuwa jaribu, na nilikaa naye kiti kimoja, alikuwa jaribu. Na the way alivyoona dada zangu wananiheshimu kama baba yao, na kanisa Tanzania huku ninavyohubiri watu najua mimi ni mhubiri, alinichukulia kama baba. Nilirudi naye Tanzania, akachukua sehemu fulani ya fedha nikampa na kumwahidi bado nitaendelea kutoa ushirikiano wa karibu juu yako itakapohitajika. Violet kwa muda mfupi tu ule kasikia ameshapata mchumba na kaolewa na mengine na mengine na mengine na mengine huko ambayo sikuyajua. Sasa niache mengine hapa katikati, siku nyingine naweza nikaja kufafanua tena. Mtoto huyu MC Nakupenda alipokamatwa, wakawa wanamhoji askari pale, kijana wangu yupo, wanasema wewe kwa nini unamtukana au unamfanyia hivi huyu mchungaji? Jibu aliyojibu akasema hivi, ni kwa sababu aliwahi kumuoa dada yangu akamwacha akaoa jirani yetu ambaye ni Salome. Hapo ndipo niliunganisha dot zote kwamba inawezekana familia hii yote ilivyokuwa inakuja karibu na mimi ilikuwa na nia ya kumkomoa Salome. Nigusi, rudia tena kusikiliza hii story, ifananishe na hii lugha aliyokujia kujibu huyo kijana. Tuachane na hii lugha aliyojibu huyo kijana, hebu iangalie hii story, angalia na matusi, angalia na maneno aliyosema huyu kijana ambayo nimekusomea kwenye klipu ya kwanza, lakini pia na ndani ya klipu hii. Bila shaka utakubaliana nami kwamba kuna haja Kuwepo wasiwasi wa kwamba katika jaribio la kutaka kumkomoa Salome, inawezekana familia hii ilikuwa na msukumo kwa namna moja au nyingine, na ndio maana inalindwa huyu mtoto kwa kusema yote haya mabaya. Inawezekana ilikuwa na msukumo kwa namna moja ama nyingine, ilihusika kuchora ramani ya huyu tumuumize hapa, kwa sababu na yenyewe huenda ilikuwa na masilahi ikiwa Salome angepoteza mtoto wa pekee, kwa sababu kwenye kupoteza mtoto pale palikuwa na hata ndoa kuachika, kwa sababu baada ya kupoteza mtoto, nadhani mnafahamu Afrika watu wema huwa hawatwaliwi na Mungu kama wanavyodanganywa. Afrika watu wema wanauawa na watu wabaya, afu wakishauawa vinaonuliwa vikundi, alikuwa Freemason, ametoa kafara, hivyo hivyo vile ni hili na hiki kilichosalia kama ni ndoa isambaratike. Utaweza kuona inawezekana kabisa kulikuwa na msukumo, njama, kuchochea kwa familia hii ili ikiwezekana mke wangu apoteze mtoto ili ndoa ivuruge. Na ukitaka ufahamu, familia hii yote ni family friend na mke wangu. Tukuyu ni kilomita 60. Ni family friend na mke wangu. Nimewalea hivi nilivyoelezea. Lakini wakati wa msiba wa mwanangu mpaka leo hawakuwahi kuja hata kutoa pole ya aina yoyote. Jiulize, nilikosa nini katika mema yote niliyowatendea? Jiulize, nilikosa nini? Hawajawahi kuniambia niliwahi kukosea nini zaidi ya hiyo story niliyokuwekea hapo nyuma. Lakini kijana anajitapa, tulimuweka jela. Mimi kuwekwa jela niliwekwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kwa sababu katika mazungumzo aliyozungumza siku ile anajitapa kuhusiana na mwanangu, aliulizwa swali kwamba unafahamu ana kesi mahakamani? Akasema ndio, najua na kesi mimi Said Hussein Mansur, mimi mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndo ninayemshikilia na simwachii. Na kweli hakuniachia. Nilifungwa, nimekaa gerezani kwenye sehemu ya mateso makali kwa miezi 4 na siku 17. Nilisema haya aliyosema Said Hussein Mansur, iliendeshwa kesi nikashinda, nimekatiwa rufaa, inawezekana ndio kupotea kwangu. Huyu kijana ni nani na familia yake inampa nguvu kiasi gani mpaka aseme tulimweka jela? Na nataka ufahamu, nilipomchukua nikamweka ndani kule, baadaye akaja Mbeya huku akaongea naye akamwachia, akasema hatuoni kosa la moja kwa moja, hana uchunguzi sio nini. Siku moja mbili baadaye alionekana akiwa na hawa mabinti watatu na yeye akawa nne, wakiwa ni kama kuna mahali wanakula maisha, wanaenjoy maisha. Means ni mtu ambaye aidha anapongezwa kwa kuwawakilisha. Mungu akija kunipa neema ya kusema mengine, nitakuja kuchambua. Hapa nimesema tu, ikiwa itakuja kutokea mamlaka wakati wowote ambao nchi ya Tanzania itakuwepo, mimi nikiwa popote, itaamini watu wema walikuwa na haki ya kuishi. Familia hii Ije iulizwe, ichunguzwe, ilihusika vipi kwenye uchungu, huzuni, mateso, maumivu niliyoyapitia ama aliyoyapitia mke wangu. Jambo kubwa ambayo nadhani ni ushindi sana kwao. Mimi hapa nilipo nimekatiwa rufaa na jamhuri. Wanasema hakimu aliyehukumu kwamba kwa kuwa Said Hussein Mansolo mwenyewe hajaja mahakamani kukanusha kwamba sikusema, hiyo ni ishara ya kwamba huyu aliposema yale kweli yule alisema kwamba nimeua mtoto wake. Madaktari waliokuja kutoa ushahidi hapa wanatolea ushahidi wa mtoto wa jinsia ya kiume mwenye miaka 13, wakati huyu analalamikia mtoto wa jinsia ya kike mwenye miaka 11. Kwa hiyo mimi hakimu naona huyu alikuwa na haki ya kusema yale, na huyu aliyetajwa ni mtu ambaye kwa lugha nyingine alitakiwa ashtakiwa wajibike. Lakini jamhuri wamekata rufaa, wanataka maamuzi mengine, jaji aamue vingine. Huyu mtoto, ujumbe wote niliosoma, polisi ambao bila shaka ndio jamhuri wamesema hatuoni kosa. Amejinasibu kwamba waliniweka jela mara ya kwanza, bila shaka awamu hii pia nikiingia jela ndo watakaoniweka. Amejinasibu, yeye ni mtu hatari kuliko ninayojifikiria. Amejinasibu atanipoteza, na huenda kwa yote haya kinachohangaikiwa ni Salome akose mwanaume. Napoelekea kuhitimisha, nasema kwanza ifahamike, Salome alikuwa mwanaume, Salome ni mwanamke sahihi sana kwangu. Familia, ndugu wa Salome ni ndugu bora sana kwangu, ni ndugu bora sana kwangu. Can you imagine niwe nimeoa dada ya Hawa hivi ambavyo wadogo zake wako hivi, bado palikuwa na ndoa kweli? Historia yake mwenyewe, ndugu wa aina hii, uoe mtu kwenye familia ya aina hii. Mimi namshukuru Mungu sana aliyeniepushia kikombe kigumu kuliko hata kupoteza mtoto wangu. Lakini wema wa Salome, upole wa Salome, wema wangu na upole wangu ndio msiba wangu, ndio mateso yangu. Ikiwa itakuja kutokea tawala mamlaka katika wakati wote nchi ya Tanzania itakuwepo. Mimi niko hai, mimi nimepotea, mimi niko jela, mimi niko uraiani. Naomba mamlaka hiyo ije ifanye uchunguzi wa kina juu ya familia hii na ukweli wowote, wakianzia na jumbe hizi, uje utumike kuwalipa sawasawa na matendo yao.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani ambaye mpaka naongea sasa uwezekano wa kuwa hai na kuwa salama ni mdogo. Hakuwa na hatia duniani, hakuharibu cha mtu, lakini wema wake uligeuka kuwa kilio na uchungu na huzuni yake. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.